Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane, hii ni moja kali ya mwaka ambao Simba wanakwenda kuifanya, na ilikuwa ni moja ya mbinu kubwa ambayo imefanyika kisiasa zaidi, kama ulikuwa hujui. Feisal Fei Toto, kiungo bora ndani ya ligi ya Tanzania kwa wadhawa wa Tanzania, sijaongelea wale wa maprofessional kutoka nje. Feisal leo, kesho, kesho kutwa, aidha mwakani, ni lazima tutamuona Simba Sport Club, kwa sababu kwamba Feisal kwa sasa yuko na saini nzuri sana Simba, akiwa anaisubiria imoja kandarasi moja tamu ya miaka 3 aidha 4. Imagine Simba ya leo imekuwa nzuri, leo kesho tutakwenda kuiona saini nzuri sana ya Feisal toka Azam kwenda wapi? Kwenda Simba. Na wanayanga, hili ni pigo kwao, kwa sababu huyu Feisal alikuwa ni tegemezi mkubwa ndani ya klabu ya Yanga. Kulitokea 1 2 3, unajua kwamba process za contract zinakuwa zinaisumbua timu nyingi katika ulimwengu huu. Wale ambao wameanzia kwenye timu mara nyingi sana hawapigwi pushi, ina maana katika mishahara. Feisal swala lake lilikuwa ni ngumu, imefikia mpaka Mama Samia kuingilia kati, kama ulikuwa hujui. Na kweli imekuja kuonekana kwamba kijana tayari kiwango ni kizuri, lakini sio tena mchezaji wa level ya kupokea milioni 4 kama ilivyokuwa awali. Lakini Azam waliposubiri kifungo kile kimekwenda kukatwa na kumalizwa, moja kwa moja Azam walisema kwamba tumemchukua Feisal, na akawa anapigwa kitita cha mahana. Leo Simba wako tayari kuivunja benki. Mo Dewji ambaye ni bilionea mkubwa amesema lazima mnyama amchukue Feisal, na tayari Simba wana contract nyingi ambazo wanakwenda natafuta. Simba imekuwa tofauti na Yanga sababu moja, Simba kwa sasa ana vijana wadogo, ameachana na wale wote wakongwe. Yanga leo Pacome, Aziz Ki, sijui Chama ni watu ambao wanategemea kwenye timu, lakini tayari umri umekwenda. Na hiki kitu ambacho Mo alisema kwamba nitairenew timu mpya ili mradi tu niweke Simba katika mwendelezo mzuri. Leo Feisal amekuwa tishio na anasubiriwa muda wote. Unajua katika masuala ya contract, mchezaji anadili na pale ambapo atakuja kupata contract nzuri na atakuja kupata mwendelezo mzuri wa kiwango chake. Hicho ndio kitu ambacho Feisal aidha Fei Toto amekwenda kuona kwamba nitakapokuwa niko Simba nitakuwa na Kibu Dennis, nitakuwa niko sijui na fulani, nitakuwa niko na fulani, ninaweza kuapprove. Pia nitakwenda kucheza ligi zile za kimataifa, kana kwamba Yanga imemkosa Feisal mazima. Alichokiongea Feisal kipindi kimoja, aliongea kwamba ninaipenda Yanga na wana Yanga wote, lakini namchukia Engineer Hersi. Kama unavyojua Engineer ndiye mdhamini mkuu, ndiye bosi wa Yanga Africa, lakini aliongea wazi. Leo tunakwenda kumuona kwenye saini ya yeye na Mo Dewji. Mo Dewji ndio bilionea namba 1 Afrika Mashariki. Huyu ni bilionea mkubwa Afrika Mashariki kwanza, yeye ndiye bilionea. Kutoka Azam kwenda Simba kutamfanya Feisal kuwa mchezaji mwenye kukusanya mapato makubwa, aidha maokoto makubwa. Hii atakwenda kuingia katika mfumo wa wanasimba, jezi nyekundu, kitu ambacho alikuwa anakitegemea zaidi. Pia vile vile kumbuka kwamba huyu mwamba ameshafikia katika level kubwa, kashatafutwa na timu nyingi, kashatengenezwa katika mwendelezo mzuri, ambazo zipo timu zilikuwa zimeshaweka dau nzuri. Na hii Simba ya mwaka kesho itakuwa ni Simba yenye ubora mzuri, yenye maandalizi mazuri, yenye njia nzuri na hamu nzuri, yenye kutafuta taswira ambayo itakuja kuwa piku Yanga. Leo ukiangalia Simba ndio anashikilia jelwadi la nini la ligi kuu NBC Premier League, wao wanaongoza. Hawa kuna watu watatu Wenye pesa zao. Hapo unakwenda kumwona Mo Dewji, unakwenda kumwona Bakhresa, huyu ndiye Adhamu mwenyewe, na unakwenda kumwona Faisali, kitu ambacho kinakwenda. Eba ni subscribe na kucomment na kushare linki, tupe